Na leo kipekee ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 4 kila mwaka kitaifa ni siku ya mtoto wanaofanya kazi na kuishi mtaani. Kwa hiyo sisi kama shirika ambao tunafanya kazi na watoto wanaofanya kazi na kuishi mtaani tumeitambua siku hii na tumeungana na watoto wengine duniani kuweza kuadhimisha siku hii. Kwa hapa kwenye project yetu kwa Mwanza tumeweza kushirikisha watoto, walikuja wawakilishi watoto 20, na hii ni kutokana na hali ya iliyopo, hatukuweza kukaribisha watoto wote, lakini hata hivyo tumeweza kukaribisha wageni ambaye mgeni rasmi alikuwa ni afisa ustawi wa mkoa, lakini tumekaribisha maafisa ustawi kutoka Ilemela na Nyamagana. Tumekaribisha wawakilishi ambao ni fit person, yani wa familia za kuaminika. Tumeweza kukaribisha wenye viti wa mitaa, tumeweza pia kukaribisha mapolisi na wawakilishi kutoka Children's dawati la jinsia na watoto ambao wamekuja kuwakilisha ndani ya hii siku. Na kipekee shirika wakati wachache wamekuja hapa, hii shughuli inaendelea kule mtaani kwa maeneo ya Nyegezi, lakini kwa maeneo ya Miembeni, na ilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia kauli mbiu ya mwaka huu ambao kauli mbiu inasema kwamba watoto wanaofanya kazi na kuishi mtaani wana haki pia ya kupata huduma za msingi kama walivyo watoto wengine. Na rai yetu ni kwa jamii pamoja na serikali, sisi kwa pamoja tuchukue hatua na tuwajibike.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tujali watoto wetu, tuwapende watoto, kwa sababu tutakapowapenda watoto tukawapa mahitaji yao ya msingi, sio rahisi watoto kuingia mtaani. Wazazi tupunguze ukatili dhidi ya watoto, kwa sababu kutokana na ukatili ambao wazazi tunaufanya inakuwa ndo chanzo ambacho kinachangia watoto wengi kuingia mtaani.
Kwa nini umekuja mtaani?
Mtaani nimekuja kwa changamoto nilizozipitia nyumbani. Nyumbani nilikuwa naishi na mama, mama wa kambo, baba mzazi. Siku moja nilikuwa nyumbani, nilikuwa nimeenda shule, nikatoka. Mama wa kambo akaniambiaje, hivi wewe, hivi una akili? Kwa sababu gani? Nikamuuliza kwa sababu gani? Nimekwambia kuosha vyombo, hutaki kuosha vyombo. Kwa hiyo kuanzia leo shule utaenda, yani utakuwa unaenda mara moja mara moja. Tano utaenda babako akiwepo, kama hayupo hautaenda shule na hautakula cha mchana. Nikawa nimesemaje, sasa kama mama ni hivyo, si bora tu useme kama kweli hutaki kukaa hapa nyumbani. Nikawa nimetoka. Baada ya hapo nikawa ninaishi tu hapo hapo nyumbani, ananinyima chakula mchana, muda mwingine naenda kujitafutia mwenyewe. Shule nikaacha kwenda, sikuwa naenda kabisa tangia niko la sita. Ndio nilikuwa naenda kuingia la saba, nikaacha kwenda, nilikuwa naenda shule. Baada ya hapo mama wa kambo alianza kunitukana.
Kweli tukiendelea kuishi mitaani mpaka kufikia umri wa uzee, dira ya maisha si itakuwa imepotea? Si ndio watoto wangu? Kwa hiyo niwaombe na niwasihi sana mrudi nyumbani. Kule ndiko ambapo mtalelewa kwenye misingi imara ya Kitanzania kwa kuzingatia ya mila na desturi zetu. Tutaweza kufikisha hizi ndoto mlizozisema kwamba mnataka kuwa madaktari, mnataka kuwa makomando, mnataka kuwa mapolisi. Mnawaona hapa wadau wote waliopo ni kwa sababu walifika wapi? Shuleni, wakasoma, wakafaulu, wameweza kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo mimi niwaeleze tena, narudia, kukaa mtaani ni kosa, hampaswi kuwepo huko. Tunawapenda na tunapenda tuwahudumie. Tunaomba mrudi nyumbani, na kama nyumbani kuna changamoto zozote, tuko pale kuwasaidia. Dawati la ustawi wa jamii lipo, dawati la jinsia na watoto la polisi lipo, viongozi wa mtaa, viongozi wa serikali wapo. Tunawaomba sana watoto wetu mrudi majumbani. Lakini pia niwaombe maafisa ustawi wa jamii ambao mnafanya kazi karibu sana na watoto, hebu tuwatembelee watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, tuwatembelee majumbani mwao, tujue chimbuko na sababu halisi zinazowafanya watoke nyumbani waweze kwenda mitaani. Tukiweza kujua tatizo ambalo limewafanya waondoke majumbani, tutaweza kuweka mikakati na kuwasaidia kuweza kurudi. Tunafahamu tunao watoto ambao wamefanya vitendo vya kikatili majumbani, ndio maana wakakimbia. Tukiwalazimisha kurudi pasipo kutatua changamoto kule, tunarudisha kwenye matatizo.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea. Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Daja Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daja Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, Kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, au wapigie kupitia 0787413663 au 0713448899 au 0629448899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira bado lipo.